Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na
Hili la elimu ambalo limeleta hapa leo kuja kufanya ukaguzi wa ujenzi wa kituo mahiri cha wataalamu wa michezo nchini. Hiki ni kituo pekee kinachotoa wataalamu wa michezo. Ukiacha chuo kikuu cha Dar es Salaam unakuja Malya. Na ndio kwa sababu serikali imemleta mkuu wa chuo kutoka wahadhiri wa chuo kikuu cha Dar es Salaam kuja hapa kusimamia chuo hiki sasa. Dr. Tiboroha ni msomi aliyebobea kwenye elimu, lakini pia na masuala ya michezo kwa ujumla wake. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kuridhia na kumruhusu Mheshimiwa Waziri kumtoa chuo kikuu cha Dar es Salaam kumleta Malya. Si jambo dogo. Sio jambo dogo. Hiki chuo kinafanywa maboresho ya bilioni 32. Zaidi ya majengo yaliyokuwepo yanajengwa majengo mengine ya bilioni 32. Sio jambo dogo. Na ndio kwa sababu tunampongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu chuo hiki kilikuwa kidogodogo na nyewe wenyewe mnajua. Nataka niwaambie, nataka niunganishe na wana Malya. Jipangeni vizuri, huu mji unakwenda kubadilika. Tutakuwa na wageni hapa, kutakuwa na timu za mpira miguu hapa, panajengwa viwanja vitatu, kimoja kikubwa chenye uwanja wa riadha na vingine viwili vya mpira miguu tu. Viwanja vitakavyoruhusu timu zozote kutoka popote duniani kuja hapa kwa ajili ya mazoezi. Kama eneo lililotulia, usafiri wa treni upo tena SGR, wanakuja hapa wanatulia. Jipangeni kujenga hoteli, jengeni nyumba za kulala wageni, mtapata watu wengi hapa. Lakini tunaweza wanachuo wengi hapa zaidi ya 500 watakuwa na wazazi wao, watakuja, watalala wapi? Jengeni hoteli, jengeni nyumba za kulala wageni. Hiyo ndio Malya ya sasa ambayo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anadhamiria iwe.